Zaburi sura ya 90 mstari wa 10 mpaka wa 12. Zaburi sura ya 90 mstari wa 10 hadi wa 12. Ujumbe wa jioni ya leo, tafakari yake imetwaliwa kutoka mahali hapo. Nasoma. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani ajuae aujuae uweza wa hasira yako, na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Tafsiri na ufafanuzi vitafuata. Karibuni.
So teach us, Lord, how to number our days. Number our days.
Bwana, tufundishe kuzihesabu siku zetu.
When Jesus is standing at the doors of our heart to knock,
Yesu anaposimama katika mlango wa mioyo yetu akibisha,
he wants us to allow him to come in.
anatuhitaji tumruhusu aingie ndani.
It's not a difficult thing to open the doors of the heart.
Si jambo gumu kufungua mlango na kumruhusu kuingia.
Let him come in,
Mruhusu aingie,
because our days are few.
kwa sababu siku zetu ni chache.
Because we don't know what is expected 10 minutes from now.
Hatuelewi linaloweza kutokea dakika hata 10 zijazo,
Because we don't know really how long we are going to live.
kwa kuwa hatuelewi ni umbali au ni wingi wa siku nyingi kiasi gani tunavyoweza tukaishi.
There has been a problem with God's people
Kumekuwa na tatizo kwa watu wa Mungu
who claim to be his people,
wanaokuwa wakitangaza kwamba ni watu wake,
but they do not know him.
lakini hawamfahamu.
When he appears before them,
Anapokuwa amejitokeza kwao, anapoongea nao,
when he talks to them, when he influences them,
anapokuwa akiwavuta,
they are always on the defensive
na siku zote wanakuwa wakizuia,
because they don't know him.
ni kwa sababu hawamfahamu.
So there are many of us that think we know him.
Wengi wetu tunapokuwa tunadhani kwamba tunamfahamu,
In reality, we don't.
katika uhalisia hatumjui.
As I was thinking about this subject,
Na tunapokuwa tukiongea katika somo hili,
I remembered some experiences I went through in my life.
anakumbuka siku zilizopita ukiwa ni uzoefu maishani mwake,
Just something that taught me to understand that
jambo lililomfanya aweze kuelewa au lilimfundisha
I have a problem in knowing who God is.
kwamba ni namna gani linamletea tatizo kuelewa Mungu yukoje au Mungu ni nani.
It was 1990.
Ilikuwa ni mwaka 1990.
I was working at a mission field.
Alikuwa akifanya kazi katika eneo la field.
My responsibility was the education of the director of that institution.
Majukumu yake alikuwa ni msimamizi katika masuala ya elimu katika kitengo kile.
So one day when I was moving from the office,
Alipokuwa akitembea siku moja kutoka ofisini
going to see some other areas,
kuangalia katika maeneo mengine,
I met a man on the way coming to my office.
akakutana na mtu mmoja aliyekuwa akija ofisini kwake.
He saw me, I saw him.
Alipomwangalia na yeye pia wakatazamana.
We were strangers to one another.
Walikuwa wote ni wageni, maana hawakuwahi kukutana.
But as we got closer to each other,
Na walipokuwa wamekaribiana,
I saw that he had something to tell me.
akagundua kwamba yule mtu alikuwa na jambo la kumwambia.
I slowed down, and that man says, "Young man,
Akainama kumsikiliza, akamwambia, kijana,
can I ask you a question?
naweza kukuuliza swali?
I would like to get some help.
Nahitaji kupata msaada.
Can you show me the office of Mr. Tembo?"
Akauliza, unaweza ukanionyesha ofisi ya ndugu Tembo?
I smiled.
Akacheka.
I said, "Your problem is over.
Akamwambia, tatizo lako limeisha.
Mr. Tembo you're asking for is me."
Tembo unayemuuliza ndiye mimi.
He said, "Excuse me?
Akasema, samahani.
My question is, can you show me the office of Mr. Tembo? I'm looking for Mr. Tembo."
Akasema, samahani, mimi nahitaji ofisi ya Bwana Tembo, ninamtafuta Bwana Tembo.
I made again the second mistake.
Alifanya kosa tena kwa mara ya pili.
I said, that Mr. Tembo you're looking for is me.
Akamwambia kwa mara ya pili kwamba Mr. Ndugu Tembo unayemtafuta ndiye mimi.
I was putting on a jean trousers,
Alikuwa amevaa suruali ya jeans,
and then I was putting on a checked shirt.
alikuwa pia amevaa t-shirt,
On my head there was a cap.
akawa amevaa kofia.
I saw the face of that man changing.
Akaona sura ya yule mtu imebadilika.
He says, young man, don't waste my time.
Akamwambia, kijana, usipoteze muda wangu tafadhali.
Don't think I don't know him.
Usinifanye kana kwamba mimi simfahamu.
If you don't know his working place,
Kama huelewi mahali anapofanyia kazi au ofisi yake huifahamu,
just tell me you don't know.
niambie kwamba sifahamu.
I realized that was a big mistake I made.
Akagundua kwamba ni kosa la pili alilolifanya,
Because that man knew Mr. Tembo.
kwa kuwa yule mtu alimuelewa ndugu Tembo ni nani.
So I said, I'm sorry, that building over there,
Basi akasema, samahani, lile jengo pale katika ghorofa ya chini,
the lower floor, the second door.
mlango wa pili, ukifika mahali hapo utakutana na mapokezi mahali hapo, waulize walioko mahali hapo, watakuonyesha ofisi yake iko wapi.
When you get in there, you find the reception, ask somebody there. They will show you his office. Then he said, waungwana ndivyo wanavyofanya.
Akasema waungwana hufanya kama hivyo.
Then I said, I'm sorry.
Akasema samahani.
So he went, I went.
Akaenda na Pastor Tembo naye akaendelea,
So 10 steps.
akageuka nyuma,
That was the same time he was also looking back.
na yeye pia akawa amegeuka.
So we looked at each other.
Wakaangaliana wote, wakatazamana,
His face was very serious.
uso wake ukiwa katika hali ya umeelewa.
As for me, I was smiling.
Kwa yeye alikuwa anaendelea kutabasamu,
I don't know what he's going to find over there.
hakuelewa kilichokuwa kinaendelea mahali hapo.
So I went to do what I was supposed to do.
Pastor Tembo akaendelea kufanya majukumu yake yaliyopaswa kuyafanya katika mazingira yale.
20 minutes later, I came back to the office.
Dakika 20 zilipokuwa zimepita, akageuka kurudi.
But when I got to my office,
Alipoingia ofisini kwake,
I got my hand on the knob of the door.
alipokuwa amefungua kile kitasa cha mlango wake,
I began feeling like I need to laugh.
zikamjia hisia kwamba anatakiwa acheke.
Because when I get there,
Maana alipofika mahali hapo,
if he sees me
alipomwangalia
and he recognizes
na akagundua
that's the manner I misbehaved the other side there,
mtu ambaye amemfanyia visivyo kule njiani,
I said, no, I'm not ready to get into the office.
hakuwa tayari kuingia pale ofisini, kumkuta pale ofisini.
So I went back. As I went back to the reception,
Aliporudi huku kwa mapokezi sasa,
the lady at the reception says, you have a visitor in your office there.
akaambiwa hakuna mgeni wako huko ofisini.
I says, yes, I know.
Akasema ninafahamu.
But why don't you get inside?
Akawaulizwa, kwa nini sasa hujaingia ofisini ndani?
I didn't answer that question.
Hilo swali hakulijibu.
I went back to the door the second time.
Akaenda kwenye mlango kwa mara ya pili,
I shika kitasa.
akashika kitasa cha mlango
But again, I wanted to laugh.
na akataka hisia za kucheka zikaje kwa mara nyingine.
Then I said, no, this is not the time.
Akasema muda huu si muda wa kucheka sasa.
So I went back.
Akaondoka akaenda sehemu nyingine.
It took me about 5 minutes
Zilimchukua zaidi ya dakika 5
when I was able to calm down.
ili kuweza kushuka kuwa katika hali ya kawaida.
Finally, I opened the door.
Hatimaye akafungua mlango.
And then this man was seated on the corner.
Huyo mgeni alikuwa katika kona mahali hapo,
On the other corner was my secretary.
na upande mwingine kulikuwa na karani wake,
And then on the other side was my table.
na upande mwingine kulikuwa na meza yake sasa.
So I decided to go straight to my table
Kwa hiyo akaenda moja kwa moja katika meza yake
so that I don't look at him.
bila kumwangalia.
In case I look at him,
Ikitokea kwamba angemwangalia,
I may misbehave.
ningeonyesha tabia mbovu.
So I went and sat,
Alienda akaketi,
got on my computer,
akawa hapo katika kompyuta yake, akajaribu kwamba kuanza kufanya kazi hapo.
trying to be busy. From the side of my eyes,
Katika kando ya macho yake, na akawa anamwangalia kijanja kijanja kupitia miwani.
I was looking at him. He was reading a gazette.
Akawa anasoma gazeti.
The way he looked at me,
Alipomwangalia sasa kwa dharau kubwa,
kwa dharau sana. So as I was looking at those things,
wakati akiangalia mambo hayo,
my secretary said,
karani wake akamwambia,
Mr. Tembo,
Bwana Tembo,
You have a visitor.
Una mgeni.
Please, the visitor
Tafadhali mgeni sasa.
Mr. Tembo you've been waiting for is this one here.
Tembo uliyekuwa ukimsubiri ndiye huyu hapa.
I saw that gazette falling down.
Akagundua gazeti alilokuwa akisoma likadondoka chini.
What made the difference?
Nini kinafanya tofauti?
We have a different picture of who God is.
Tuna picha tofauti namna Mungu alivyo.
When we meet him
Tunapokutana naye
in the person of other people,
katika mtazamo wa watu wengine,
tunamdharau.
tunamdharau.
When he speaks to us,
Anapoongea nasi,
just because we don't know him,
na kwa sababu hatumjui
we don't respond
na hatumwitikii ipasavyo,
because we think he speaks a different way.
kwa sababu tunadhani maneno anayoongea ni tofauti.
Do you know God?
Je, unamfahamu Mungu?
Do you understand him?
Je, unamuelewa?
What kind of picture do you have about him?
Una mtazamo gani kuhusiana na Mungu?
4 years later,
Miaka 4 baadaye
I was transferred to another mission station.
alikuwa akielekea katika kituo kingine cha kazi.
I stayed there the first 2 years.
Akaishi pale kwa muda wa miaka ya kwanza 2.
And one day, as I was in the garden with the students,
Siku moja akiwa shambani pamoja na wanafunzi,
another man came.
mtu mwingine naye akaja.
The garden was just like closer to this cliff over here.
Shamba lilikuwa jirani kama mahali hapo,
So as he was coming down,
na alipokuwa akija akiwasogelea
he says, "Hey, vijana,
akasema, vijana,
I'm looking for my friend.
namtafuta rafiki yangu,
I'm looking for Tembo.
namtafuta ndugu Tembo, naweza kumpata wapi?
Where can I find him?" The boys I was with,
Vijana aliokuwa nao wakamwangalia Tembo, wakasema rafiki yako huyo anakuja.
they looked at me. "Your friend is coming." I looked at him.
Akamwangalia,
I don't recognize him.
hakumtambua.
But he calls me his friend.
Na wakati walikuwa anamuita kwamba ni rafiki yake, na alipokuwa akikaribia
So he was coming down. He was about 10 meters away.
kama mita 10 kwa umbali, akamwangalia, akamtazama, bado hakumtambua.
I looked at him. I couldn't recognize him. But then this man says,
Huyo jamaa akasema, vijana,
"Boys, where is my friend?
rafiki yangu yuko wapi?
I went to the office.
Nimeenda ofisini
They told me maybe at home.
nikaambiwa ameenda nyumbani.
When I went home, his wife told me he's at the garden.
Nilipoenda nyumbani, mkewe akaniambia yuko shambani.
Where is he?"
Yuko wapi?
I began to think something like this happened 4 years ago.
Hisia zikamjia sawa na zile zilizopita miaka michache iliyokuwa imepita.
And the boys I was with, they began laughing.
Na vijana aliokuwa nao pale kazini wakaanza kucheka.
But one of them gathered the courage.
Lakini mmoja akawa na ujasiri,
Says, "Do you really know Mr. Tembo, you?"
akamuuliza, unamfahamu Pastor Tembo?
Says, "Yes.
Akasema ndio.
Actually, he's my friend."
Akasema hata hivyo ni rafiki yangu.
And then I began to think, this is my friend that I can't recognize.
Tembo akasema ni rafiki yangu wakati mimi simfahamu.
So he came closer.
Akaja karibu,
He was looking at us,
akawa anawakaribia,
and we were looking at him.
na walipokuwa wakitazamana, wakimtazama,
And then I said, "Well,
akasema ndio,
you've met him before?
tumewahi kukutana?
Have you met him before?"
Na kwamba umewahi kukutana naye?
"Oh, sure.
Akasema ndio,
2 weeks ago,
majuma mawili yaliyopita
he carried me in his car.
alinibeba katika gari lake, kwa hiyo ni rafiki yangu.
So he's my friend." I realized things here are not okay.
Akagundua kwamba mambo hapa au huyu mtu hayuko sawa sawa.
Then I said, "Can you just give me a few minutes?
Akamwambia, waweza kunipa dakika chache kidogo
Let me go and look for him."
nikamtafute huyo rafiki yako?
And then he says, "Wewe una akili nyingi sana.
Akasema, wewe akili zako ziko sawa,
Haraka mno nenda umwambie rafiki yako amekuja anakusubiri.
Hivyo hivyo.
So I went home.
Kwa hiyo akaenda nyumbani,
I changed my clothes.
akabadilisha nguo zake, akaja kwa mara nyingine.
I came back. From a distance, he says, yes, my friend, my friend, welcome.
Kwa umbali akasema, ndio rafiki yangu, rafiki yangu.
Then I was wondering what makes the difference.
Akasema, akashangaa. Pastor Tembo akashangaa, nini ambacho kimefanya iwe tofauti?
And one of the boys fell down laughing.
Na vijana wao wako chini wanagaragara kwa kicheko, wanavunja mbavu.
So I told him, come to the office.
Nikamwambia karibu ofisini.
9 years later,
Miaka 9 baadaye
I was at Kibidula.
alikuwa katika kituo cha Kibidula.
It was a Sunday morning.
Ilikuwa Jumapili asubuhi,
I was slashing my yard.
alikuwa akifyeka eneo lake mahali pale.
I just put on a long short,
Alikuwa amevaa kaptula ndefu,
putting on the gumboots,
akawa amevaa viatu vya kazi, akawa amevaa na tisheti pamoja na hiyo kofia,
a t-shirt with a cap on my head. A motorbike coming.
na pikipiki ikawa inakuja.
Somebody stopped in my yard,
Mtu mmoja akasimama mahali hapo, akasema breki mahali hapo,
took off his helmet,
akatoa helmet yake,
got off the motorcycle.
akateremka kwa pikipiki, akasema, kijana, baba yako yupo?
He says, Kijana, baba yako yupo? And then I was thinking,
Na alipokuwa akitafakari, mimi ndiye mzee wa boma,
I'm the baba of this house. And then tells me, baba yako yupo.
alafu ninaulizwa tena kwamba baba yako yupo?
Then I says, I think he's inside.
Akasema nadhani atakuwa ndani.
Fanya haraka mwambie rafiki yako anakutafuta.
Hebu mwambie haraka aje huku, rafiki yake anamtafuta.
So I went inside.
Akaingia ndani,
My wife says, do you know that man?
mkewe akamuuliza, unamwelewa huyo jamaa?
No, I don't know him.
Akasema mimi simfahamu.
Mbona nimesikia amesema ni rafiki yako?
Mbona amesema hivyo?
Maybe I don't know myself.
Kwa kweli sielewi, yawezekana, ila binafsi sifahamu.
Mama anasema ni yale yale ya nyuma huko.
Akakumbuka kwamba ni yale yale yaliyokuwa yametukia.
So I just changed.
Kwa hiyo akabadilisha mavazi, akafungua mlango.
And then he came out of the door. My friend Tembo.
Alipotokeza nje, yule jamaa akasema, rafiki yangu Tembo.
Amina.
Jioni ya leo tuna jambo moja la kutafakari na si jingine. Je, tunamfahamu Mungu? Na tunamfahamu vipi? Anapokuwa amejitokeza kwetu kwa namna tofauti tofauti, akihitaji tuweze kupokea kile ambacho ni maelekezo yake. Je, tunamtambua kwa sura ipi au kwa namna gani au kwa mtazamo gani? Hiyo ndiyo tafakari yetu ya jioni ya leo.
Amina.
Ni tafakari yako na ni tafakari yangu. Lakini somo tulilosoma katika Zaburi ya 90 mstari wa 10 imetuambia kwamba Mungu atusaidie kuhesabu siku zetu, na ni Mungu huyo huyo atupatie moyo wa hekima.
Amina.
Baada ya kuwa na moyo wa hekima, utatuwezesha kumjua yeye, lakini pia kutambua muda wetu tunaoishi, maana ni mfupi. Pasipo kutambua na kuwa na moyo wa hekima, wakati ambao umehesabiwa kwa miaka 70 au 80 kwa mwenye nguvu, lakini si wote wanaojali wa kufikisha miaka hiyo. Muda wowote maisha yanaweza yakakatishwa kwa kushindwa kumfahamu Mungu na kumtambua kwa namna anavyojifunua katika maisha yetu. Twaweza kumuita kijana au kuhitaji mhudumu ofisini ambaye ni mwenye hiyo ofisi tunavyofikiria sisi, wakati ni Mungu mwenyewe tunamwacha katika mazingira hayo akiwa tayari kutupatia huduma na mahitaji tunayohitaji maishani mwetu.
Amina.
Kwa sababu hiyo basi, kuna wito wa makundi mawili. Wito wa kwanza unatuhusu watu wote tulioketi katika jioni ya leo, Kumfahamu Mungu na kuomba moyo wa hekima kupitia Roho wake Mtakatifu, ili anapokuwa akigonga katika moyo wa kila mmoja tuweze kumtambua, na hekima hiyo itupatie ujasiri wa kusikiliza na kumpokea kwa yale anayohitaji tuweze kuyafanya tukiwa hai. Na wito wa pili ni kwa wale ambao wako tayari kwa ajili ya ubatizo. Ubatizo uko siku ya kesho kutwa. Kabla sijatoa wito wa kuwaita watu wengine wote, wito wa kwanza tunawahitaji sasa wale ambao wanatoa maisha yao kwa Kristo kwa ajili ya ubatizo siku ya Ijumaa. Maisha yetu ni mafupi na wala si marefu, na hata hiyo miaka 70 huwezi ukaifikisha. Moyo wa hekima ambao imekuwa ni tafakari yetu katika kumfahamu Mungu, ninakuita sasa uweze kuja kujitoa kwa ajili ya ubatizo siku ya kesho kutwa. Tafadhali mahali ulipo, simama juu kwa ajili ya kutoa maisha yako. Wale wote walio tayari kwa ajili ya kubatizwa, niwaombe sasa msimame mkakate shauri kwa ajili ya kufanya jukumu hilo, na siku ya kesho kutwa muweze kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuzaliwa ndani ya maji. Asante rafiki kwa kuja. Niwaombe wachungaji sasa mtasimama mahali hapa muweze kupokea hao watu. Asante rafiki kwa kuja. Asante. Wakati ndio huu, hakuna wakati mwingine. Wakati wetu umehesabiwa. Maisha yetu ni mafupi na yanapita upesi. Jambo la msingi ni kumfahamu Mungu na kumtambua. Na sauti inayoita jioni ya leo ni kwa ajili yako na wala si kwa mtu mwingine, na kwa muda huu. Muda mwafaka ni sasa. Hakuna wakati mwingine wa kufanya maamuzi. Karibuni, mbarikiwe sana kwa kuja. Je, kuna wengine? Inawezekana kuna watu walirudi nyuma, wengine waliondolewa ushirika wa kanisa. Si muda wa kutafakari na kujiuliza, isipokuwa muda huu ni muda wa kukata shauri. Kile kilichokusababisha uondolewe ushirika, mahusiano yako na Mungu ikaonekana yamevunjika, tafakari na kuchukua maamuzi tangu sasa. Kuna mtu mwingine? Kuna mtu mwingine anakuja? Karibu sana. Mbarikiwe mnaokuja. Hatuna muda wa kupoteza, wakati wako ndio huu. Usisubiri masaa mengine yajayo wala kesho. Wakati ni huu. Mbarikiwe kwa kuja na Bwana awabariki.